Vizuri. Ubuntu Boto. Wanao sana Mamelodi Sundowns.
Kabisa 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 kabisa. Timu ya nyumbani.
Timu yenu, timu yako ya zamani kabisa hii. Hii njano haina nini?
Yaani Mamelodi hainiathiri chochote.
Haikuathiri.
Imemezwa. Blue ni nyingi sana.
Imemezwa na blue. Okay. Kwa kumbe wale walikuwa wanasema kwamba sasa hivi hawavai jezi zao, ukiona Ubuntu Boto tu ndio wao.
Sasa ndo tumefurika.
We.
Tuko wengi sana. Mimi ile timu, yani timu ya urithi wa babu yangu. Yani pale South Africa kwa nyuma hivi alipokuwa anakaa mjumbe wa nyumba 10 South Africa pale. Kwa mbele kidogo alikuwa anakaa babu yangu.
Jimbo gani sasa? Jimbo lipi?
Johannesburg.
Johannesburg.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Pale kwa nyuma ndio ulikuwa unakaa.
Pale nyuma pale babu yangu ndo alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo hawa ni wanangu.
Timu yako kabisa. Ndio maana
Timu ya urithi wa babu.
nakubali. Ndio maana umezipumzisha kidogo jezi za Simba. Huvai sana siku hizi.
Hamna haja za Simba, mimi sipendi kuvaa. Kama umeshanishuhudia.
Upendi. Kuna sababu yoyote au ni hiki kinachoendelea?
Yani mara chache sana. Hapana, mimi nikienda uwanjani napenda kung'aa.
Ukiwa jezi za Simba ung'ai.
Sio kama sing'ai. Ile nikinanio nikivaa jezi ya Simba, simu zinakuwa nyingi. Simu zinakuwa nyingi.
Wanakupigia sana.
Yaani ukiona Simba nimevaa jezi ya Simba unajua hapa naenda kusaini dili nono.
We.
Au siku hiyo napokea mpunga.
Maana jezi ya Simba unaitumia kwenye
Jezi ya vitu maalum. Ile ni jezi special. Lazima ivaliwe kwenye vitu maalum.
maalum.
Alhabibi mantashara.
Sio shughuli hizi kuondoka.
Riziki firmanyati unaambiwa. Riziki lazima uinyatie.
Nyatie nyatie. Unaona Simba Queen hawa.
Tumeona timu hawa ndo makwini wa
Ndio timu inayowapa furaha usosi. Si ndio inayowapa furaha lakini.
kwa kweli. Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tumeamua kujizima data. Tumejizima data pap, tumehamia zetu upande wa pili.
Simba Queen.
Simba Queen tunashukuru Mungu na hawa ndo mabingwa wanaokuja na ndo timu pekee ambayo kiukweli ikishiriki mashindano ya klabu bingwa. Hawa waliokuwa sijui makina Mamelodi, sijui akina sijui South Africa kumbe ndo hao. Nachanganyikiwa, unajua nimepamisi sana nyumbani.
Simba hii inachanganya.
Simba Queen malizia.
Achana na Simba Queen, hii Simba yenyewe inachanganya sana.
Ndio kwamba umeona hapa nilipo ili ujue kwamba mimi ni mnyama wa kutupwa. Wale wanasikia mfia timu, mfia timu ndio mimi. Hapa tunavyotoka hapa isirudi nyumbani. Yaani ngoma ikitoka hapa mimi Ruangwa.
Ruangwa Lindi siku siku, chaka kuchaka kama unaenda kwa mganga.
Lindi hiyo kaka. Atulali, atulali. Sisi ndo Afia Timu Entertainment.
Nakubali.
Ukisikia Afia Timu Entertainment ndo sisi. Popote ilipo si tupo.
Jaliwa la nini?
Bwana, sisi tunapenda mpira, tupende matokeo.
Hivi baada ya kuona ile release ya kocha Benchika kuachana na timu, ulijisikiaje?
Mimi sijashtuka kwa sababu nilikuwa najua kwamba mwalimu muda wote ana yeye.
Au kushtuka kwa sababu gani?
Yes, kwa hiyo na nilitoa taarifa mapema, kwenye page yangu kwamba muda mkisikia kwamba Benchika ameondoka msishangae. Yes, nilikuwa nafahamu. Kwa hiyo sikupata pressure sana. All in all tumepoteza mwalimu mzuri. Yes, mwalimu mzuri, mwalimu mwenye CV kubwa, mwalimu ambaye kiukweli timu yoyote barani Afrika tamani kuwa na mwalimu wa kaliba ile. Lakini matatizo binafsi yamemfanya Benchika ameondoka. Lakini watu wameenda mbali sana. Oh, mwenendo wa timu. Unajua Benchika ni mwalimu wa wachezaji ambao tayari wameshaandaliwa yani.
Wakubwa washakuwa
Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wadogo. Wewe Chama mdogo.
kiumri au
Mdogo kimpira.
hasa mdogo.
Hakuwa na adabu.
Mbona umemtaja Chama peke yake?
Wataka nikutajie wote. Chemaloni mdogo, mchezaji bora yule Kameruni.
Ndio Chebazonki.
Saido kacheza mpaka Ulaya huko.
Kweli.
Japokuwa msimu huu naye piu.
Anaondoka? Saido anaondoka?
Sasa je?
Hayu amsikitiki?
Kwa nini?
Mchezaji wa Ulaya akiondoka?
Tunamshukuru kwa mchango wake, tunampenda. Yes, muda wake umefika wa kuto kuitumikia Simba basi. Yes, kwa hiyo kila mchezaji na usije ukashangaa Clatous Chota Chama naye nakupa za ndani hizo.
We. Na mnamshukuru kwa kazi yake.
Kwa hiyo yes, ya utaacha kumshukuru Chama kaka. Chama
Akibaki Somba Onana Somba haya. Mbona mshtuka?
Onana ambaye ni mali.
Ushauri ule.
Nafikiri tunahitaji marekebisho makubwa sana. Sisi tuna wachezaji wa kuchukua ligi yetu ya ndani. Yaani timu ya kuchukua ligi ya ndani hivi ambavyo ilivyo hapo, watu ambao wanatuambia mbaya nini na nini ligi ya ndani hao wachezaji tunao.
Mashindano.
Sisi lengo letu ni kufika hatua ya nusu finali. Kitu ambacho kinaniuma mpaka sasa ni kukosa ndoa, watoto wa Benchika walinikosesha ndoa, hawajaingia hatua ya nusu finali. Kitu ambacho kinaniuma mpaka sasa.
Umepata nafasi ya kuongea nao hawa kina Onana kwamba nyinyi mmefanya mimi?
Sasa ubao naona hajui Kiswahili na mimi shule no.
Hawa kina Chama kumwambia.
Shule no. Chama nimekutana naye jana Chama.
Ukamwambia umefanya,
Nimemwambia bwana ndugu yangu, mimi sijaolewa kwa sababu hatujaingia nusu finali. Akasema tuombe Mungu mwakani utaolewa, tutakuja kwenye harusi yako. Nikamwambia sawa.
yaani wewe ndoa yako inategemeana na Simba. Sasa unaolewa na Simba?
Simba nusu finali ndio mahali. Yaani ndio lango rasmi.
Ndio mahali. Kwa hakika Baba harusi ataenda, ndio nakuuliza, una uhakika huyo bwana harusi ataendelea kusubiri mpaka Simba ingie nusu finali?
Nauliza Uliza maswali. Mimi si ndio muolewaji?
Ah, wewe ndio unaamua.
Mpaka sasa hivi niko single. Yaani jimbo liko wazi.
Ah, kwa hiyo bwana harusi inategemea na matokeo.
Ehe, kwa hiyo siku hiyo uwanjani nikichomoka tu mnyama kampiga sijui ndo Mamelodi kajichanganya, sijui ndo Al Ahly kajileta tena katukuta tuko Simba ile ya moto.
Atakayejileta.
Mboga moto, gari moto, kisimama nchale ukikimbia nchale. Ah kaka. Ndo hapo kudadeki.
Hakika mbona hii Simba ukijaribu kuweka kwenye rekodi za msimu huu, ni timu pekee iliyofanikiwa msimu huu.
Utaolewa.
Afu nyewe inawakatisha tamaa. Kwa nini?
Unajua sisi hatujakata tamaa. Ukisema tumekata tamaa unatukosea. Ndio maana sasa hivi tunataka tujiandae twende Ruangwa.
Ah, okay.
Haya, hiyo tamaa tumeikata wapi?
Mko wachache sana. Yaani nyewe wenye mvuto ndo wenyewe mnaosafiri. Lakini wengine
Ah, sasa unajua hizi ni safari. Safari zinatumia gharama. Sio kila mtu aende. Wengine wataangalia kwenye mtu akiangalia kwenye TV ametusupport, amesupport timu yake. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumepata nafasi ya kwenda, basi tunaona kusupport. Sio kwamba watu wamekata tamaa.
Simba hii ndo bingwa ngao. Simba hii ndo imechukua.
Tuna makombe mawili.
Sasa kuna timu gani ina makombe mawili?
Alafu kuna timu ina ule mwiko tu nyuma.
Sasa nyie mmecheza mpaka fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Tuna makombe mawili na fainali ya makombe la Mapinduzi.
Na fainali juu ya Kombe la Mapinduzi. Na robo fainali
Na ukichukua lile kombe unatambulika nchi hizi bara na pwani.
mbili. Kombe la Muungano. Hiyo ndo Tanzania nzima.
Wakisema kombe lile sijui ni dogo, waambie lile kombe liliwapeleka mahakamani na kesi hawajashinda mpaka leo. Simba kaja kuchukua tena ubingwa.
Wewe kipindi hicho
Walilala mahakamani. Wale walienda mahakamani. Mama yangu mwanamke, waambieni, waambie. Kwa waulizeni ile kesi iliishia wapi? Nendeni mkawaulize.
ALLY Kamwe alikuwa wapi kipindi hicho?
Mimi sijui kama alikuwa kazaliwa ama alikuwa huko ndo kwanza anacheza anananio anasoma au vipi. Lakini kombe hili ndo liliwapeleka mahakamani. Nendeni mkawaulize lile kombe mpaka leo ile kesi yao ya kombe la Muungano iliishia wapi? Kwa hiyo ni kombe lenye hadhi.
Mnaliheshimu.
Tuna makombe mawili, wao wana nini?
Hawana.
Kwao lipo.
Halipo.
Wanasema oh, sisi ndo mabingwa wakati uko kwenye vita. Kwenye vita muda wote tu. Kitu kinaweza kukuchenchia ukalimwa risasi ya kichwa chali.
Wanasema sasa hivi waangalia makombe mawili ya ligi kuu na FA. Ambayo nyie kwenye FA hampo huko, kwa hiyo hamwezi kushindana nao.
Wakina nani? Sisi tushatolewa. Hatuna shida, tushatoka.
Hamjali.
Hatujali, tushatoka fresh. Tumetolewa klabu bingwa, sembuse kombe lile.
Kombe la FA
Tumetolewa sawa, tumetolewa.
hamjali.
Hatujali wala nini, tumeshachukua kombe letu, tunajulikana bara na pwani.
Kila la heri bwana, safari njema.
Una maswali mengine?
Jalie mfike salama. Hata msha wenyewe uwanja wao, wenye uwanja.
Swali la Mangungu haujauliza?
Kwani Mangungu ana shida gani?
Mangungu. Sina sikia watu wanamwimba Mangungu, Mangungu.
Ah, mimi na mwenyekiti ana tatizo. Najua jana wakati anatoka Zanzibar tulizungumza naye akatuambia mambo yako vizuri, wanaosusa acheni wasuse. Mimi naamini wale tuliokuwa pamoja tuko pamoja, ambao ndio nyie sasa.
Ambao ndio sisi.
Kwani nyie hampo pamoja na mwenyekiti?
Ah, kumbe Mangungu mwenyewe kashajibu.
Ah, amesema.
Au labda una za ndani wewe tu.
Za Mangungu? Ah, sina. Za Mangungu.
Sina.
Mangungu kasema hatoki pale.
We.
Hatoki yeah. Hata mwende na magreda.
Au ndio kile.
Hatoki.
Sasa kwani sisi timu ya wanachama ile wanachagua?
Ah, sasa ndo kachaguliwa. Mimi sijakuwepo kwenye kupiga kura.
Haukuwepo? Maana kura yako haipo pale.
Ah, ipo. Haipo ya Mangungu kwangu haipo.
Pole sana.
Sijapiga.
Pole sana.
Wewe sio mwanachama wa Simba.
Basi wewe hutaki kulalamika.
Ni mwanachama sijaenda tu kupiga kura.
Basi hutaki kulalamika. Kwa sababu inawezekana kura yako ndio imechangia.
Ndio maana kufanyaje?
Kama haya mateso yanatokana na kura, basi na ya kwako imechangia.
Ah, wewe unataka kunichota ubaya kwa Mangungu, unataka kunichota ubaya. Lakini kikubwa nafikiri kuna vitu vya msingi sana vya kuongelea.
Si hujapiga kura?
Achana habari ya Mangungu. Mangungu yuko pale na kasema hatoki, labda muue.
Umeniambia lakini sijauliza, ulikuwa unataka kunichonganisha.
Kasema hatoki labda muue Mangungu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu sana vya msingi vya kuongelea. Umeulizia swala la kocha, ni swala zuri tumelijibu.
Amekuja pale Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda, boli tembee.
Boli itembee. Nafikiri tunaelekea mwisho wa msimu. Simba Sports imebakisha takriban mechi 9. Tumepoteza ubingwa ambao tulikuwa nafikiri pointi ni 7.
Bado pointi 7 hivi.
Pointi ni 7. Yes. Tupo kwenye mapambano ya ubingwa. Lakini ilhali wana Simba wengi wamekata tamaa. Lakini huu ni mpira. Lakini cha msingi ni kwamba bado tunahitaji maboresho makubwa sana kwenye timu yetu.
Kuna usajili sasa.
Sana kama tunataka kufikia malengo ya timu yetu. Kikubwa zaidi tufanye usajili. Sio usajili tu, usajili wa maana. Mimi naamini hawa viongozi wakiamua kufanya kweli wanaweza. Waachane na hizi siasa za mpira. Yaani weka siasa pembeni, ingiani front.
Front ndo mbele, front.
Nimepatia mbele au forward, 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 forward ni mbele.
Ngeni forward ni mbele, lakini sasa huko mbele, hiyo mbele ya msamiati wa kimichezo sana hiyo.
Asa mimi sinaongelea michezo hapa kaka.
Haya twende.
Waingie front. Nimepatia. Umenielewa? Watafute watu wa maana. Simba inataka kufikia malengo makubwa.
Umeelewa? Mpaka sasa hivi tukiangalia sajili ambazo zimefanywa na timu yetu, tumesajili wachezaji wengi, lakini wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi ni wachezaji wachache. Kitu ambayo kiuhalisia tunasema uongozi umefeli kwenye usajili, na wanasema usajili ni kamari. Huwezi kucheza kamari misimu mitatu. Umeelewa? Na ili uwe mzuri lazima ukubali kukosolewa. Wametukosea. Na vizuri na uzuri ni kwamba wanayasikia malalamiko yetu, wanasikia maoni yetu.
Tajiri anasikia.
Na hapa kwa ni tajiri, tajiri unashindwa nini? Mo tajiri wa tano bwana.
Ameshinda nini sasa?
Tajiri wa tano Afrika, tajiri kijana.
Kwa nini sasa?
Sio, umenielewa? Mo mimi naamini Mo akiamua atoe, yani akiamua aseme namwaga fedha kwenye usajili, Simba inaweza kumchukua mchezaji yoyote. Tuachane kwanza na huu usajili wa Instagram, hatutaki. Tunataka usajili, tia pesa watu waje. Na Mo mbona anaweza? Mo anashindwa na muuza magodoro. Yaani kweli Mohamed Dewji ushindwe na muuza magodoro kweli?
Magodoro anafurahisha wapinzani.
Wanafurahisha nani sasa? Usiongelee hapa, tunaongelea Simba yetu. Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hapa tunachokiangalia Mohamed akiamua kutia pesa, hawezi kushindwa na muuza magodoro. Mo tia hela, timu isajili, tia fedha. Umeelewa? Tia fedha, mambo yaende barabara. Sisi tunataka kufly msimu ujao. Maana msimu huu ni kama tumekataana hivi, tuna mafungu mafungu.
Hamuelewani wenyewe.
Hatuelewani kaka.
Swali la mwisho, wewe unaamini ya kwamba Simba kutokusajili wachezaji ni kutokana au wachezaji wazuri ni kutokana na hela ama scouting wenu hafanyi kazi ambayo ile mashabiki wa Simba mnaitaka?
Poleni sana.
Yaani sijui nikwambie, sisi tutazunguka kote. Huyo scouting ameletwa na hao viongozi, analipa mshahara na hao viongozi.
Scouting.
Scouting huyo huyo ameletwa na hao viongozi na anasajili anatumwa na viongozi. Viongozi wanamlipa hela. Umeelewa? Kama scouting anatuletea watu wa ajabu ajabu, scouting weka pembeni. Sisi tunataka twende mbele, wachezaji wa maana. Mimi nataka Simba isajili mwakani mimi niolewe bwana. Nyie vipi?
Bwana Kai, shukrani sana bwana. Wewe tupisha kwa mazoezi hapa.
Asante bwana.